Taarifa kamili tulionayo kwa tajiri namba moja duniani Elon Musk ambaye ameweza kuzindua na kuleta pia gari ambayo ina uwezo wa kujifungua na pia kiuhalisia haitumii mafuta na inatumia pia umeme, na sio tu umeme bali pia ameweza kutengeneza pia kifaa ambacho kina uwezo wa kukonveti pia hata kusipokuwa na umeme, bali pia gari hilo likaweza kutembea. Yaani inaweza ikaonekana ni maajabu, lakini huyo ndo Elon Musk ambaye kwa sasa ndo tajiri namba moja duniani ambaye ameendelea kutamba huku na huku na huku akiendelea kuitikisa Marekani na kuonekana pia ni mmoja ya wadau wakubwa kabisa ambao kwa sasa hivi wameonekana kuwa na utajiri ambao umeonekana kuwa ni wa kutisha kabisa kwa nchi ya Marekani. Of course kitendo cha yeye kuweza kumiliki na ama pia kutengeneza kifaa ambacho kina uwezo wa kuwekwa kwenye gari na gari ikatembea hata kama isipokuwa na umeme, lakini pia hata kama pia kukawa pia na uwezekano wa kufanya gari hilo lisiweze pia kuwa katika muonekano kama ambavyo unaweza kuona, maanake ni gari ambalo lilikuwa katika muonekano wa kawaida, bali likaweza kujifungua na likawa na muonekano ambapo tayari kunakuwa na sehemu nyingine kama ni sehemu ya kupika, sehemu ya kulala na sehemu pia ya kuweza kupumzika. Kwa hiyo ni gari ambayo inaweza pia ikawa na mambo mengi kwa wakati mmoja, yaani huku gari linatembea, bali pia unaweza ukafanya mambo yako. Na katika gari hilo unaambiwa ka kitu ambacho kimeonekana ni cha kustaajabisha zaidi. Basi gari hili likiweza kujifungua kama ambavyo tumeweza kuonesha kwenye picha hiyo, unaambiwa basi ukiwa kama umelala ama pia ukiwa kama labda pengine umekaa, ule mtikisiko ambao unaweza kuuona, labda mfano upo kwenye tuta ama upo kwenye changamoto yoyote ambayo gari hilo litakuwa linapitia kwa wakati huo, huwezi kusikia. Yani kama unavyoona ukiwa kwenye ndege, yani ndege ikiwa inakata kona hujui na uelewi, basi ndo hili gari ambalo utakuwa umeweza kuonekana pia katika nafasi hiyo ambayo kama ukiwa unajiona upo kwenye ndege, basi kwenye gari hili pia utakuwa unajiona vivyo hivyo. Yani ikipita kwenye bumps huelewi na lisipopita pia huelewi, yani linakopo liko in a flat way. Yani manake ukiwa umelala basi ni kana kwamba umeweza kuweka kitanda ama godoro katika ardhi, manake hutosikia mtikisiko wa aina yoyote, yani kama vile ambavyo utakuwa umeweza kuweka kitanda ama godoro katika ardhi. Kwa hiyo ndo gari ambalo ameweza kulizindua Elon Musk, tajiri namba moja duniani. Huyu ni raia kutokea nchi ya Marekani. Huku pia katika pongezi kubwa aliweza kupewa ni kutoka kwa rafiki yake ambaye ni tajiri namba mbili. Huyu pia ni mmiliki wa Amazon, ambapo nafikiri pia ni moja ya wauzaji bora kabisa wa bidhaa ambazo huwa zinatoka huko, lakini pia huwa zinafanyiwa pia delivery kwa endapo utaweza kutoa kile kiasi kitakachokuwa kimeweza kuwekwa, basi pia unapata bidhaa hizo kutokea kwa kampuni ya Amazon ambayo inamilikiwa na huyu tajiri namba mbili ambaye ni Jeff Bezos, ambaye ni rafiki yake na Elon Musk, ambaye pia aliweza kushangazwa na gari hili ambalo Elon Musk ameamua kulizindua, ikiwa gari halitumii mafuta, pia linatumia umeme, bali kama umeme ukikosekana, basi kuna kifaa alichoweza kukifunga kwamba gari hili litakuwa na uwezo wa kutembea tena. Pia hata kama ukiwa umeweza kulala, bali hutoweza kusikia mtikisiko, yani ni kana kwamba kitanda kipo katika ardhi ama upo.